Karibu katika mahojiano na moja kati ya watu ambao ni wadau wa mpira hapa Tanzania. Anazungumza Fredrick Lugano Mwakalebela, ni makamu mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Young Africans, lakini pia ashakuwa katibu mkuu wa zamani wa TFF hivi sasa na kuweza kuhudumia mpira wa Tanzania kwa muda mrefu sana, na hivi sasa tunaenda kufanya mahojiano naye kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mpira wa Tanzania. Fredrick Lugano Mwakalebela, sasa hivi kumekuwa na vitu vingi vinazungumzwa na mechi ya Simba na Yanga imepita, Young Africans akiondoka na ushindi wa bao 5-1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na Simba Sports Club wakiloa bao 5. Bila shaka ule mchezo uliutazama na unaweza ukatuambia nini labda wadau wa mpira ambacho umekiweza kukitazama kwanza katika mchezo huo?
Kwanza naweza nikasema kwamba kwa bahati nzuri klabu ya Young Africans huwa inanipa heshima kubwa. Mechi kama ile nimeweza kupata tiketi na nikahudhuria uwanjani kuangalia ile mechi, lakini kama mnakumbuka hapo awali nishawahi kuzungumza kwamba Simba alikuwa na weakness kubwa mbili. Weakness ya kwanza ilikuwa ni kwenye technical bench na niliongea na watu wengi kauli yangu wakawa wameipuuza. Lakini weakness ya pili ambayo niliona uwanjani ni kitendo cha kupangwa kwa goalkeeper Aishi Manula ambaye alikuwa na match fitness. Kwa obvious wana Yanga tulivyoona pale tukaona kwamba kweli dalili za ushindi zipo. Kwa hiyo utakuta kwamba kiufundi sisi tuliwazidi Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Wana wachezaji wazuri, nitakuwa ni kwamba ni muongo nisiposema kwamba Simba wana timu mbaya. Hapana, wana timu nzuri, lakini technically walikuwa hawajaweza kuweza kuifanyia utaratibu ambao unatakiwa kufanya. Lakini halikadhalika katika mechi kama ile unaangalia jinsi ambavyo mpira sasa hivi ni science, mpira sio historia, kwamba ukikuta Simba mbaya itamfunga Yanga nzuri, ukikuta sijui Yanga nzuri itamfunga Simba mbaya. Sasa hivi mpira ni mahesabu, mpira ni sayansi na mpira ni hesabu, na unaona kabisa obvious ukiangalia kwenye mahesabu mizania inakuwa inaelekea kwenye upande wa klabu ya Young Africans, kwamba kuchukua mchezaji mmoja mmoja mpaka namba 11 utaona tu kwamba mizania inaelekea kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kiukweli naweza nikasema kwamba Yanga iliingia ikiwa na jua kwamba tunaiheshimu klabu ya Simba Sports Club, lakini at the end of the day kiufundi Yanga iliweza kuwa imetawala vizuri mpira. Bao hizo kweli ndio wakati wewe natoa, nakumbuka hata kuna wakati tulifunga sisi 5-0 na Simba, kwa kuna mgogoro, watu walikuwa wanataka kumuondoa mwenyekiti wa klabu ya Young Africans, lakini ukiangalia Simba iko determined kwamba itaka ichukue ubingwa wa Tanzania. Kama umeangalia katika mechi zake zote iko determined na kwa namna yoyote ile kwamba inataka ichukue ubingwa, na Young Africans inataka itengeneze rekodi pia na historia ya kwamba inataka kuchukua. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna migogoro yote ambayo ilikuwa kwenye klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, kwa sababu walikuwa very determined. Lakini walichotaka kufanya tu kwamba wanataka kutu surprise kwa ajili ya kumweka Manula, kwamba ni surprise kwamba hajaonekana fulani ameonekana kwenye mechi Yanga, mechi kubwa kama ile, lakini surprise kageukia wenyewe, kwa sisi tukao surprise kwa goli 3. Kikubwa hata kama leo nilikuwa maeneo ya Posta ambako ndio watu wengi wanazungumza mpira, yaani kwamba mechi imechezwa Jumapili, kuna Jumatatu imepita, kuna Jumanne, lakini gumzo mji mzima ni mechi ya Simba na Yanga. Kila mtu anazungumzia mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo unaweza kuzungumza kwamba kikubwa ni kwamba mechi na Simba na Yanga it's a big game. Yaani ni game ambayo ni kubwa, ni game ambayo yani inatikisa nchi, ambapo unaweza kukuta kama ni dini unaweza kukuta kuna Muislamu, kuna Mkristo, kuna Romani, kuna Lutherani, kuna Shia, sijui kuna nini na kadhalika. Lakini ukienda kwenye ukabila unakuta kuna Mnyakyusa, Muhaya, Mchaga na kadhalika. Lakini when it comes to Young Africans unakuwa na Simba unakuwa umeigawanya Tanzania katika makundi makubwa mawili. 20 million people wa Young Africans, 20 million people wa Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Kwa unapozungumzia pia mpira kati ya mechi ya Simba na Yanga unazungumzia nchi. Na mimi nikwambie ukweli kwamba kama unajua sisi tumeingia kwenye klabu ya Young Africans tukiwa tumekuta Yanga wanatembeza bakuli. Tumekuta Yanga wanatembeza bakuli, lakini tukaingia sisi kwa sababu ya good governance ya uongozi wetu na Dr. Mshindo Msolla, tukaanza ku build up team, na ndio kama unaona kina GSM wakaanza kuingia, SportPesa wakaingia, Azam wakaingia, Taifa Gesi wakaingia, kutokana na kwamba ile good governance ya klabu yetu. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba tulivyofungwa na Simba, sisi wenyewe tulijitathmini na tukaona kwamba we don't have quality players.
Amekuwa na quality ya wachezaji wazuri.
Quality players. Kama unakumbuka siku ambayo tumemfunga Simba sisi 1-0, alifunga Donald Morrison kama unakumbuka, lakini tulifukuza wachezaji zaidi ya 17 kama unakumbuka.
Ndio. Ndio.
Akaondoka kina Ipe, akaondoka kina Shishimbi.
Shishimbi, Yondani,
You can imagine unamuondoa Shishimbi, unamuondoa Ngasa, unamuondoa Juma Abduli mzee wa kumwaga maji.
kina Yusuf Kiakala.
Kina wote, can you imagine? Kwamba ndio wako Young Africans, lakini they are not sio quality. Kwa hiyo tukaanza kupata financial muscle kwamba sasa tuna fedha, ndio tukaanza kuchukua quality players na tumechukua kombe mara mbili mfululizo. Tumeiacha sisi Yanga ikiwa salama, ikiwa na makombe yote na mataji yote.
Ndio wamekuja wenzetu akina Engineer Hosa ambao wenyewe wanafanya vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba kipigo cha magoli 4 ile 4 na Simba ni kipigo ambacho tulikikubali na sisi tukafanya tathmini kwamba hatuna wachezaji.
Hamkuwa na wachezaji.
Yeah.
Lakini Simba hiyo wameitafsiri kama vile mzigo amedondoshewa kocha. Kocha wa Simba Roberto Alveira amefukuzwa ama amefungashwa virago. Unafikiri Simba wametafsiri kwamba kocha ni tatizo?
Ni politics ya kumuondoa kocha ili viongozi waendelee kuwa wanabaki. Lakini mimi nishasema kabla kwamba kocha sio hadhi ya kuchezea Simba, sio wa kufundisha Simba. Ile ni comedian, wao akina Masanja mkandamizaji, sio akina nani, akina Joti, sawa nakubali. Lakini quality ya Simba Sports Club, hadhi ya wachezaji, malengo ya Mo Dewji sio ya kocha yule.
Kwa kufukuzwa kwa Robertinho ilikuwa ni umechelewa.
Kwangu mimi sio surprise kwamba alichelewa, na mimi nimeshazungumza 2 weeks last week before the game, nikawaambia watu na kwenye mitandao ni watu wakanichafua wakanitukana, mpaka wife nakumbuka akaniambia kwamba Baba Vanessa, hivi kwa nini unajiingiza kwenye mambo kama hayo? Lakini mimi niliona leo hii ndio mtu wa kwanza kunipigia simu. Mimi nilikuwa niko kwenye shughuli zetu za kikazi na mwenzangu hapo wa marketing, lakini mwisho wife ananiambia Baba Vanessa, kumbe ulichokisema umekisema kweli kimetokea. Mimi sikujua hata kama kocha amefukuzwa, lakini nikasema hapo kweli tumekipitia. Lakini nasema kwamba kuna watu ambao wanaweza kuifundisha Simba, but not that good, that coach. Financial muscle ndio kitu kikubwa kuliko vyote.
Lakini Simba wana bilioni 5 ambazo wamezipata kwenye AFL. Simba wamemsajili Fabrice Ngoma. Quality ya wachezaji, hata wakati msimu unaanza, viongozi wa klabu ya Simba walisema wamesajili wachezaji ambao ni quality na pia wameongeza wachezaji wa mashabiki kama kina Luis Jose Miquissone. Yaani kama kipenzi cha mashabiki na wachezaji ambao wanaenda kuisaidia timu. Kwa hiyo unafikiri Simba hapa wamemaliza au bado wanahitaji kitu kingine cha ziada?
Unakumbuka sisi mashabiki wakatuambia tumsajili mzee wa kuna nini nani makamu, alifanya nini? Wakamrudisheni Kisinda. Akafanya nini? Yaani mashabiki, yani tuachie technical people wafanye kazi yao. Problem ya Simba nakwambia ni kitu kimoja. Simba sisemi kwa mabaya, lakini nasema kama football advisor, wanategemea sana mawakala kupata wachezaji. Yaani difference na Young Africans. Young Africans wanataka angalie physical, yule pale ndio Max, yule pale ndio DL, yule pale ni fulani physical. Kuna mtu aliyekuwa anategemea kwamba unaweza kumwacha Djuma Shaban, na aliyeingia anatoa cross, anatoa assist na anafunga. Hakuna mtu aliyekuwa anamjua yote hapa Tanzania, lakini kwa sababu ya physical. Sasa ndio tunapotofautiana sisi na klabu ya Simba Africa. Lakini ndio maana nasema kwamba mwisho wa siku ni financial muscle.
Usajili gani ambao Simba wanafikiri bado hauja click, haujafanya vizuri?
Kwa upande wa Simba, watu wengi wanawalalamikia Shabalala na Kapombe, lakini bado mimi naona ni the best players.
Kapombe.
Simba problem iko kwenye striking force. Ni striking force ndio kuna tatizo pale.
Wana Jean Otos Baleke, wana John Bocco, wana Chilunda.
Baleke namkubali, lakini kocha ampangi anamaliza dakika 70, dakika 80, 90, juzi ndo kaanza, lakini otherwise Baleke is a very good striker.
Kuna Moses Phiri pia anazungumza. Apewe nafasi. Unafikiri nafasi atapewa nafasi?
Ndio maana nimekuambia kwamba kuna problem kwenye technical. Mpe Mgunda timu utaona. Mpe Mgunda anajua nimchezeshe nani kwenye mechi gani. Juma Mgunda. Na mu appreciate, is a very good coach, lakini sasa sisi wa Tanzania tumeshazoea tunataka kwa timu kubwa kama za Yanga, za Simba, Azam, Namungo, sijui hawa nani hawa Singida, kwamba lazima wawe foreign, ndio unaona kwamba kule, lakini Mgunda is a very good coach. Very good coach. Kocha timu ya taifa ya wanawake. Si ni Mtanzania mwenzetu, Mzanzibari. Mbona timu inafanya vizuri? Ya under 17, under 20 mpaka senior, wanakwenda mpaka kwenye mashindano ya kimataifa, mpaka kwenye World Cup, wanakwenda mpaka India kwenye World Cup. Hao ni wazawa. Lakini sasa sisi tuna ile syndrome ya kwamba lazima wa foreigner kwa ajili ya fundisha Yanga, fundishe Simba, fundishe whatever.
Kuna combination ya watu watatu, Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. Wale watu wamechangia magoli mengi sana kwenye klabu ya Young Africans mpaka hivi sasa.
Mimi kwenye mechi ya Simba wakati naiangalia Simba na Young Africans, mimi kwanza nilijua kwamba ni Simba anacheza na Real Madrid. Ndio mawazo yangu. Sasa kuja shangaa baadaye naona kwamba kumbe Simba wanacheza na Yanga. Kwa hiyo unaona nitajia hao, mimi nilijua ni wachezaji wa Real Madrid. Ndio kweli nakwambia ukweli yani.
Kwa hiyo quality ya wachezaji hawa ni sio level ya Tanzania.
Sio level hii bwana. Sio kabisa kabisa. Yaani tumeokota embe kwenye nini wanasema? Kwenye mnazi. Sio level hii bwana. Na sio kama wataenda kubaki kwa wanavyoangalia, sijui.
Eneo namba 9 la Yanga pale kuna Afizi Kunkuni pamoja na Kennedy Musonda, Clement Mzize, lakini inaonekana kama vile bado Young Africans hawajajipata kwenye eneo hilo.
Kocha alishasema kwamba anataka aondoe utawala wa Mayele, kwa sababu kila Mtanzania, kila mwana Yanga Mayele Mayele, sasa afunge yoyote. Kwa mimi ukiniambia kwenye striking force nakubaliana na wewe, lakini sasa mwalimu alishasema philosophy yangu afunge yoyote. Unaona Dickson Job anaenda anafunga, unamuona fullback wa kulia anaenda anafunga, unamuona mzee wa kumwaga maji anapigia katikati. Kwa hiyo nakubaliana na nyinyi kwamba katika kwenye striking force yani watu yani hawajajitafuta, lakini unaweza ukaona kwamba lakini kuna ile teamwork, ndio maana ya teamwork kwamba yoyote yule anaweza kafunga. Yeah, lakini striking force bado haijakaa vizuri, pengo la Mayele halijazibika, lakini linazibwa nao kama ambao walikuwa wamewataja wewe.
Young Africans ni kama vile tuseme Simba Sports Club na Yanga. Simba wamekuwa na safari, wamekuwa na muda mgumu sana kutetea ubingwa ama kupata ubingwa, ama wanaweza kuwaondoa Simba kwenye mbio za ubingwa.
Bado ana nafasi kwa sababu tunaweza tukasema lolote tutakapokuwa tumeingia kwenye raundi baada ya kumaliza raundi ya kwanza tunaingia kwenye raundi ya pili, tunaweza tukasema lolote, lakini bado Yanga, Simba, Azam, Singida wana nafasi ya kuweza kutetea ubingwa. Yeah.
Bado nafasi ipo.
Bado nafasi ipo. Lakini ukishapotezaga mechi ya Simba na Yanga, wakati mwingine kuna msemo unasema baba jeni bye bye. Ndio tunakoelekea huko.
Kwamba ya Simba inaweza kawa ni bye bye.
Inawezekana kwa sababu mechi ya pili kama Simba akifungwa ni kwa heri kabisa yani. Naanza kuwa na natafuta nafasi kwamba na mimi niingie kwenye nne bora, top 4.
Kocha yule ambaye anajua kuifundisha Simba, kocha wa aina gani?
Siwezi kuisemea Simba, inawezekana ikawa ina vigezo vyake, lakini mimi nikuwashauri tu kwa maendeleo ya mpira ni kujitahidi kwamba wasitumie sana maagenti, waangalie physically kwamba tutatafuta kocha gani. Alivyoondoka Nabi, watu kusema mtamkumbuka Nabi, mtamkumbuka Nabi. Ameingia sasa hivi hamna anayemkumbuka Nabi. Nabi kule ameshindwa hata kuingia kwenye makundi. Yanga inaenda kwenye makundi, Nabi ameshindwa kuingia kwenye makundi, kamshikwa na Morrison na hajafika naye popote. Ndio maana nimekuambia bwana, mpira ni sayansi. Yaani tumeshabadilika, historia haipo tena, ni sayansi. Yanga kimizania iko vizuri. Na usije ukashangaa kama ulifuatilia mpira, ilikuwa Simba anafunga goli 7. Kama ulifuatilia mpira. Kuna goli 2 kama uliona, moja penalti na moja alipaisha nani, yani yeye na goli kapaisha. Kwa ilikuwa ni goli 7. Lakini hatuwezi tukazisema hizo. Yanga iko vizuri. Sasa mtani angepigwa 7 nchi ingetawalika hii. Kuna vitu vingine kuna kahuruma fulani unakatengeneza ili nchi itawalike.
Kuna mtu anaitwa Luis Jose Miquissone.
Yule ambaye amenenepa sasa hivi.
Unasema baba wakanena. Luis Miquissone anaonyesha mlango kutokea au bado wampe muda?
Yule anatakiwa meneja. Yeye na meneja nani Boko, msaidizi Miquissone. Meneja msaidizi.
Kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama.
Namkubali.
Bado amekuwa akifanyia Simba makubwa, wanafika robo finali.
Namkubali sana. Namkubali.
Aongezewe watu au bado kuna vitu bila jirekebisha?
Wanawapata wapi sasa? Issue ndio hiyo. Kwamba kama wakitumia maagent hawawezi. Waje hata ofisini klabu ya Young Africans tutawasaidia ushauri. Ni wenzetu. Utani ni utani wa jadi tu. Lakini kuna mambo ya maendeleo, developmental issues, tunajadiliana, tunafika nao mbali.
Umemwona Willy Somba Onana
Namkubali.
chuma mtu na nusu.
Ni mtu. Ni mtu. Wewe kwenye ukweli si usemi ukweli au ni mtu.
Kweli.
Na nini kwa mfano anapenda sana kucheza na jukwaa, ile center half yule.
Nani Enoch Inonga.
Inonga jukwaa. Lakini akawa Enoch ni mchezaji mzuri. Lakini apunguze kucheza na jukwaa atafika mbali. Sio kama kina Dickson Job ni mfupi. Lakini kazi anayoifanya ni yani kazi ya warefu. Kwa sababu yuko serious, niko kazini, ni hapa mwajiri wangu na mashabiki wangu wale pale. Ngoja nifanye kazi yao. Umeona kuona nini Dickson Job ameenda kwa mashabiki anawaambia tu nishangilieni. Never. Hey, mpige kazi, mpira ukisha ndio utashangilia.
Umeona Shefondo Maloni Junior amechukua nafasi ya Onyango Achieng. Amechukua pengo limezibika
Si mbaya, lakini Onyango alikuwa anajituma sana. Pamoja na kwamba umri umeenda, lakini alikuwa anajituma sana.
kuliko kuna mtu mwingine anazungumza Fabrice Ngoma namba 6 hiyo. Unaona namba 6
Nimeiona wa average player, ni wa wastani, ni wa kawaida.
wa kawaida. Lakini anazungumza ni mchezaji ambaye ana quality kubwa.
Ndugu yangu, wewe umeona namba 6 wa Yanga? Daktari wa mpira. So kazi anayoifanya. Angekupiga paja paja kweli.
Pale kumweza golini Manula ni kitu ambacho alikosea. Angeanza Salimu Alisali.
Yule dogo kacheza mechi kubwa sana, dabi 2. The Young Africans na Simba, dabi 2. It's not a joke. Kacheza na El Ahly. It's not a joke. Taifa limemuona, limemuita national team. It's not a joke kucheza national team.
Alafu ana match fitness, ana consistency ya kucheza mpira. Manula ana miezi 7 hajacheza uwanjani. Unakwenda kumjaribisha kwenye timu ya hatari kama ile. Yaani kwamba ulikuwa unatafuta kipigo, ulikuwa unakitafuta mwenyewe. Yaani ni kipigo cha kujitakia.
Nani ambao unafikiri Simba Sports Club inabidi waboreshe pale kwenye kikosi chao, labda kwenye beki au kiungo, mshambuliaji, au unasema ni striking force kama ulivyosema, maana eneo la ushambuliaji peke yake.
Mimi kwanza Simba ni wachezaji wengi na varieties of players. Yaani kikubwa nione kwenye ufundi tu. Ndio kikubwa kwenye ufundi. Yeah, kwa tengeneza kurekebisha kwenye ufundi, it's a good team. Yaani siwezi kusema uongo kwamba Simba ni timu mbovu. Hapana. It's a good team.
Tumalizie eneo la wasemaji. Pale kuna Ali Kamwe, hapa kuna Ahmed Ally. Ahmed Ally anafanya kazi nzuri sana, lakini pia Ali Shaban Kamwe anafanya kazi nzuri sana. Kwenye kitengo cha habari kuna kitu kimeongezeka ambacho wakati wenu nyinyi
Kwanza kikubwa ni kwamba wameweza kuhamasisha mpira, lakini msemaji wa Yanga ni very professional.
kwa kushuhudia?
Ali Kamwe naweza nikasema kwamba ni comedian. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kuna comedian
Msemaji wa Simba ni professional.
wa Yanga ni professional, wa Simba ni comedian. Usiona vitu hata akizungumza unakosa kwamba hiki ni kituko. Na mwisho sikasemaje ujuzi? Sikasema tumecheza na timu kubwa kabisa hapa Afrika Mashariki na Kati. Yeye mwenyewe amekiri. Kwa hiyo ndio, lakini Ali Kamwe na msemaji wa Yanga atakuelezea. Na kwa mfano kama sasa hivi kama nakumbuka katika mechi hii sisi hata tujazungumza, kama unafahamu, kama ulifuatilia, Yanga haikuzungumza kabisa. Lakini mwenzetu anakwenda kule anachukua na loud speaker, anakwenda na mtaani, sokoni, wapi kule nyanya nyanya chungu, anazunguka. Lakini Yanga kimya na shughuli ikaonekana pale. Kwa mimi naweza nikasema tu kwamba wasemaji nawapongeza, wameweza kuleta hamasa, watu wanawasikiliza, lakini mwisho wa siku kuna maneno ya kuongea. Kuna zile kauli ambazo unajua kuongea ni it's an art. Yaani kwamba kuna art ya kwamba nikipeleka ile neno litapokelewaje na jamii, positive au negative. Hasa kiasi kwamba naweza nikasema kwamba msemaji